Lakini rushwa ni adui wa nini jamani? Adui wa haki. Na hii shetani, hii pesa hii ni nzuri, lakini ukiangalia upande mwingine, Mungu hakuumba kwa ajili ya watu kuwanyima haki zao. Pesa ipo kwa ajili ya matumizi yetu, lakini pia pesa ukitumia vibaya inakulaani, Mungu anakulaani. Lakini mtu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi ukachukua rushwa. Ukitaka kuchukua, kuna roho ndani anakwambia wewe, hebu acha. Lakini unakuta mtu anafanya yani hata ogopi. Sasa kweli ukichukua 50,000 halafu ukamnyima haki yule mtu, unajisikiaje? Jamani, si nafsi itauma. Lakini leo umefanya hivyo, vipi ukifanyiwa wewe kwenye jamii? Yaani amekutokea wewe halafu ukafanyiwa hivyo, halafu ukagundua kumbe 50,000 ndio imeninyima mimi haki, hivyo unajisikiaje? Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tuvioni kama vya kwetu. Yaani chukulia ile kesi ni ya kwako, ya mtoto wako, kwa sababu leo unaweza tukaona sisi tuko salama kwamba tunawakalia vikao wengine, lakini au tunawakalia vikao, yani tunasema vitu vina dunia ni duara, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, yani vitu vinatembea hivi. Kwa hiyo ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, hata mtoto wako atapata haki yake baadaye, au ndugu yako atapata haki yake baadaye. Kwa hiyo mimi ni waase tu, natamani kuona tunafanya kazi kwa ushirikiano. Tufanye kazi kwa ushirikiano, tufanye kazi tumwogope Mungu. Tupendane, tusioneshane vidole, tuachane na rushwa. Maisha kweli sawa ni magumu. Hakuna mtu mwenye maisha, hata ukimuuliza Mo atakwambia na hivyo hivyo maisha magumu. Pamoja na kuwa na pesa nyingi, hata ukimuuliza Bakhresa na atakwambia ise maisha ni magumu, kwa sababu kila mtu ana maisha magumu kulingana na yeye anavyoishi. Mtu anapokea milioni 10 lakini atakwambia maisha magumu kwa sababu yeye anaendesha VX ya milioni 200. Anahitaji mafuta, sio anahitaji nini, nayo haimtoshi. Wewe unapokea 200,000 haikutoshi. Kila mtu ni maisha ni magumu. Cha kufanya ni kujitahidi tu kujikwamua kwenye uchumi.